A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kutupa neema ya Uislamu. Mungu ametujalia kutupa neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunafunga, tunakula alichotujalia Allah, tunafanya ibada kwa utulivu. Ni jambo sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wenzetu wako nchi kama Kongo, Syria, Sudan, Libya na maeneo mengine yote, wanayo amani lakini hawana amani ya kufanya ibada ya utulivu. Mimi na wewe ambao tuko katika nchi zenye salama na amani, Mwenyezi Mungu katujalia kufanya ibada kwa utulivu. Kwa kweli tuna kila sababu na kila nia ya kumshukuru yeye muumba wa mbingu na ardhi bila nguzo kwa kusema alhamdulillah. Wengi walitamani kuipata Ramadhani hii ili wafunge, na wengi walitamani kufanya ibada, lakini wengine wako kaburini wanalipwa kwa yale walioyatenda ndani ya makaburi yao. Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa yeye mwenyewe. Kwa hiyo, na kwa hadithi nyingine Mtume anasema makaburi yenu au makaburi yenu ni miongoni mwa mashimo ya motoni kwa watendao mabaya, na hayo hayo makaburi ni miongoni mwa mashimo ya peponi kwa wale watendao mema. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanaanzia kaburini, ndio kituo cha kwanza cha kupumzika kwa muda mrefu sana, anapumzika kaburini. Kama alikuwa ni mtu mwema, mwenye kushabiki, mwenye kupenda imani yake na kuiheshimu, basi mtu huyo akiwa kaburini anakuwa katika hali ya salama na amani. Kama alikuwa yeye ni mtu ambaye anadhalau imani yake, kila anapoelezwa yeye anadhalau kwa sababu ya kiburi, ima kwa mali alizonazo, ima madaraka alionayo, ima kwa elimu alionayo, huyu amekula hasara na amepata shida. Kwa sababu ukisoma hata historia ya mitume iliyopita nyuma, historia tu inatueleza watu waliopita waliokaidi amri za Mungu kupitia ndimi za manabii waliharibikiwa kutokana na mambo makuu matatu. Ukimwangalia hata Firauni, jambo la kwanza aliharibikiwa kutokana na kiburi cha elimu alionayo. Jambo la pili, kiburi cha afya. Jambo la tatu, kiburi cha uchumi, yani na maana fedha alizonazo. Vitu vitatu hivi ndugu zangu Waislamu vimeangamiza watu wengi sana. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu tusio miongoni mwa watu waovu kama hawa. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwa kweli ukiangalia watu wengi sana wameingia katika ibada. Lakini nachotaka nikueleza tu ndugu yangu Muislamu, upokee ujumbe huu kwa ujumbe mfupi sana. Naona misikiti inajaa sana alhamdulillah, na tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie wale watu wote wanaosali Ramadhani mpaka Ramadhani, basi Mungu awatie imani waendelee kufanya ibada hata baada ya Ramadhani. Kwa kweli inatia faraja, lakini inatia masikitiko kuonesha kumbe Waislamu huwa hatutaki kutekeleza amri ya Mungu, ila tunapojisikia ndio tunaamua kutekeleza amri ya Mungu. Lazima tuelezane ukweli. Leo nilikuwa nimekwenda pale sehemu moja kusali, msikiti mmoja hapa Magomeni. Nimekwenda kwenye kibanda cha M-Pesa nikamkuta dada mmoja kavaa vizuri sana, kavaa baibui, yani ukimwangalia mashallah, wallahi. Sasa mimi nikashindwa, nikamuuliza dada, yule dada kila siku anakwenda mimi pale, yuko Magomeni, kila siku anakwenda, anapita pale, natoa pesa kwenye simu naweka, namkuta kichwa wazi, nywele vululu vululu, alivyovaa nguo utafikia ametoka kukoga au anataka kulala. Hizo ndio nguo kavaa, amekaa mbele za watu. Sasa mimi nikafikiri kwamba dada si Muislamu, wallahi billahi. Angalia namna gani watu wanavyonyenyekea mwezi.
Lakini wanashindwa kuelewa kwamba huu mwezi wanaonyenyekea watu, aliyetamka nyenyekeeni mwezi ndiye aliyetaka watu waishi maisha ya dini, maisha yao yote. Anayenyenyekea mwezi, mwezi utakwisha, Mungu yupo. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura Twaha aya 104, Mungu anasema atakayedharau mawaidha yangu mimi Mwenyezi Mungu nitampa maisha ya dhiki duniani, na kesho siku ya Kiyama nitafufua yeye ni kipofu. Maneno haya ni ya Mungu, sio ya kwangu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote anayefanya istizai au dharau au kebei kwenye maneno ya Mungu, kwenye maneno ya Qur'an, basi ategemee mwanadamu huyo kupata maisha ya dhiki duniani. Hata kama atajiona ni tajiri, unaweza kuwa tajiri lakini Mungu anakupa maradhi mabaya sana na mazito ya kukutesa. Hiyo ndio ikawa dhiki yako. Anaweza kuwa Mungu asikupe maradhi na ukawa na pesa, lakini Mungu akakupa mke mshenzi sana akawa anakutesa. Hiyo ndio dhiki yako. Mungu anaweza akakujalia vyote, lakini Mungu akakupa watoto wahuni hovyo wavuta bangi wakawa wanatapanya mali yako. Hayo ndio mateso yako. Na siku ya Kiyama Mungu anasema nitawafufua watu wa namna hii wakiwa ni vipofu. Na watamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini sisi tumefufuliwa tukiwa ni vipofu wakati duniani tulikuwa tukiona sisi, tukifanya mambo yetu, tukila na kunywa na kusaza? Mungu atuambia, nyinyi ndio mliozidharau aya zangu na mimi leo nakudharau. Mungu asitujalie tukuwa miongoni mwa watu hao. Sasa udada leo nimemkuta, unajua kuna Muislamu anaweza akawa Muislamu, Muislamu kanzu havai, Muislamu ndevu hana, Muislamu kofia havai, Muislamu sigda hana kwa athari ya kusujudu. Yaani Muislamu hana chochote. Muislamu mpaka unapata shida unamuuliza wewe dini gani? Kwa nini utoe taswira mbaya kwa watu mpaka watu washindwe kufahamu dini yako wakuulize wewe dini gani? Au wakufahamu dini yako kutokana na jina lako? Huu ni udhaifu sana tulionao ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana kwa nia, kwa lengo, kwa maneno haya. Haiwezekani Muislamu utambuliwe kutokana na maelezo yako. Hapana, Muislamu utambuliwe kwamba yule ni Muislamu kutokana na athari yako, mavazi yako, maneno yako na maisha yako yote. Mtu akikuona tu ajua yule Muislamu, na hata asiyekuwa Muislamu ajue kwamba kakutana na Muislamu. Hata kama alikuwa na maneno ya kifedhuli, basi ajaribu kuzuia ulimi wake, awe na hofu kwamba huyu ni Muislamu, nikizungumza haya naweza nikamuingiza katika hofu fulani. Sasa huyu dada nimemkuta leo leo nimemkuta wallahi bilahi, amevaa vizuri sana. Mimi sikujua, ilibidi nimuulize dada, na wewe kumbe huwa ni Muislamu? Anacheka, na mimi ni Muislamu. Wewe Muislamu wa kusilimu wa kuzaliwa? Mimi nimezaliwa kwa baba na mama. Subhanallah. Angalia Waislamu jinsi namna gani tunavyofanya Uislamu ni dini ya mzaha, dini ya mchezo. Leo angalieni utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa kweli kabisa Waislamu, Muislamu siku ya Kiyama akijikuta na kwenda motoni, asimlaumu Mungu, asimlaumu Mtume, asilaumu Qur'ani, asilaumu mashehe, ailaumu yeye nafsi yake yeye mwenyewe, sababu haki imeshathibitika, iko wazi kabisa. Na hasa Waislamu wa mjini, labda Waislamu wa vijijini, lakini Waislamu wa mjini haki wanaiona kabisa. Azana inatolewa, mashehe wanahangaika kutoa darsa, mihadhara inafanywa, ukumbusho wote unafanywa, lakini kwa kiburi cha Muislamu bado haelewi chochote. Anasubiri Ramadhani mpaka Mungu Ramadhani. Tubadilike, mwezi huu wa Ramadhani ndio iwe sehemu ya mazoezi yetu ya kuelekea katika daraja ya uchamungu. Fungeni ili muwe wachamungu. Kwa hiyo tufunge kweli, uchamungu ingie katika nafsi zetu. Ama watukufu wa Kiislamu, leo natukumbusha tukio moja ambalo kwa kweli Mtume anasema siku ya Kiyama mwanadamu hatoinua unyayo wake kumwelekea Mwenyezi Mungu mpaka aulizwe maswali manne. Sio mimi Mwaipopo, Mtume ndo anasema mpaka uulizwe maswali manne. Swali la kwanza utaulizwa mali yako uliichumachuma vipi au uliipatapata vipi? Ukishaipata mali, swala la pili utaulizwa ulivyoipata uliitumia vipi? Sababu Mwenyezi Mungu anayekupa mali anakupa na utaratibu wa kuitumia ile mali. Mungu hawezi kukupa mali au pumzi au akili au maarifa, alafu akakuacha hivi hivi ili siku ya Kiyama uje upate sehemu ya kujihifadhi au uje upate sehemu ya kutengeneza maneno kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, mimi sikujua namna ya kufanya. Mungu amekupa mali lakini akakupa na maelekezo namna ya kuitumia ile mali. Sasa Mtume anasema watu wataulizwa mali zenu mlizitumia vipi? Na wallahi haya maneno Waislamu, mwanadamu atakuja kuyakumbuka wakati roho imefika kwenye mitulinga inatoka. Na ndio maana Mungu akasema hakuna ibada nzito kwa mwanadamu kama ibada ya kutoa, na hakuna ulinzi kwa mwanadamu, ulinzi wa kimwili na wa kiroho, kama ibada ya kutoa. Ndio ulinzi peke yake mkubwa kwa mwanadamu, ulinzi wa kimwili na kiroho. Sasa Mtume anasema watu wataulizwa mali zenu mlivyozipata mlizitumia vipi? Mungu ndio anakupa mali, anakupa na maelekezo namna ya kuitumia hiyo mali. Swali la tatu, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, watu wataulizwa umri wenu. Usifikiri Mungu atakuacha tu hivi hivi, umezaliwa umepita katika ubarobaro alafu Mungu akuache, mtume wa Mungu akuache. Lazima utaulizwa umri wako na utumia vipi. Umri wa vijana unakuisha kwenye bongo flavor. Umri wa vijana unakuisha kwenye mambo ya kishenzi. Umri wa vijana mpaka inafikia mtu anabadilisha jina, anaitwa Ramadhani, anajiita Lamso, anaitwa Shabani, anajiita Shebedu, Abdalla Dula Sel. Yani mradi tu Ibrahimu Ebi, mradi tu ajibadilishe aonekane na yeye eti ni mzungu mweusi niga. Subhanallah. Sasa Mtume anasema watu wataulizwa umri wenu. Na swali moja zito sana kwa wasomi wa dini, watu wataulizwa elimu zenu mlizitumia vipi? Ndugu zangu, hapa kwenye elimu napenda niseme ukweli kabisa, elimu za jamii ya Kiislamu zinakufa hivi hivi. Waislamu tumebanana mjini. Waislamu hata darasa zenu Ramadhani mpaka Ramadhani. Waislamu darasa zao ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Ndio tunaona watu wa mashehe wengi wamejaa msikitini sana, wanatoa darasa sana. Yaani darasa zinatolewa ni kwamba tupate muda kupoteza muda ili jua lichwe tukale chakula out of two. Ndio lengo, kwa sababu kama darasa misikiti ipo kila siku, Waislamu wapo, Uislamu upo. Kwa nini ukufanya darasa miezi mingine lakini Ramadhani tu? Na ile ni elimu, darasa ni elimu. Kama darasa hakuna, na maana Uislamu unaondoka. Haiwezekani Muislamu atakuwa yupo yupo tu bila kupata elimu. Ni kweli darasa la Ramadhani ni vizuri zaidi, watu lazima waongeze ucha Mungu, ndivyo Mungu ametutaka tuwe ndani ya Ramadhani. Lakini baada ya Ramadhani mbona tufanye juhudi ya dini? Sasa Uislamu unatuambia watu wataulizwa elimu zenu. Na darasa hizi ndugu zangu Waislamu ziko mijini tu, miji mikubwa Dar es Salaam, Arusha, Kigoma, Mwanza, Tabora. Lakini baadhi ya vijiji hakuna maeneo ya, hakuna maneno ya Mungu. Uislamu hauhubiriwi vijijini ndugu zangu Waislamu. Naomba ili mlielewe na mlijue hilo. Niliwahi kwenda Bujumbura siku moja, nikakutana na mufti wa Bujumbura. Wallahi billahi, Waislamu tuna dhima sana kwa Mungu. Tuna dhima kubwa sana, si ndogo, dhima mbaya sana tunayo. Siku ya Kiyama kuna watu wataulizwa, kuna watu watajitetea mbele ya Mungu siku ya Kiyama kwamba ya Rabbi unatutia motoni. Kuna watu uliwapa neema ya elimu, ukawapa neema ya pesa, ukawapa neema ya afya, neema ya kujua kukujua wewe na mtume wako, hawakutufikishia sisi ya Rabbi. Waulize hawa, tutakuwa hatuna majibu maskini ya Mungu. Na Mungu tunaogopa kwa masuala ya siku ya Kiyama. Kuna watu watajibu hivyo sababu Uislamu hautangazwi. Nimefika Bujumbura nikakaa na mufti. Mufti ananiambia hapa Burundi nzima, sio Bujumbura, Bujumbura ni mji mkuu. Burundi nzima, mufti wa Burundi ananiambia nina watu zaidi ya 400 waliokwenda kugraduate Uislamu Saudi Arabia au nchi za Kiarabu, Saudi Arabia, Misri, watu zaidi, vijana zaidi ya 400. Lakini wallahi billahi tallahi, kama anasema uongo, mtu wa Burundi ataniambia Uislamu uko Bujumbura, uko Kitega mjini, uko Buyenze mjini, uko Ngozi mjini pale kidogo. Nje ya pale shekhe haendi. Ataenda kafanya nini? Na inakuwa ni vigumu, ni kweli kwenda. Shekhe atakwenda kijijini, hata ile kwenda na kurudi shekhe anashindwa. Kwa sababu mifumo tuliyoiandaa na tuliyopokea ni mifumo sio. Hata hapa pa Dar es Salaam, nenda vijiji vya Dar es Salaam ukaone, acha Dar es Salaam, toka hapa hapa tulipo, Nenda Bagamoyo vijijini ambako ndio kulikuwa ngome ya Uislamu na ndio mdomo wa Uislamu Bagamoyo kuingilia. Lakini nendeni mkaone kama kuna Uislamu nje ya Bagamoyo. Nenda Chalinze, kutoka Chalinze mjini kilomita 15 hakuna Uislamu, ni maafa. Ni maafa makubwa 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 sana. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tunapenda tuyaseme haya ili kunusuru dini ya Mungu. Kwa kweli haya nakwambieni, msifanye mzaha kabisa kabisa. Watu mtapata dhima kwa Mungu, hasa watu wenye uchumi wa kifedha. Tusidanganyane. Nimalize na kusema Uislamu utaendeshwa na watu wa sampuli tatu. Ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usitake hivyo. Watu wa sampuli tatu ndio watakaoendesha Uislamu. Jambo la kwanza, Uislamu unataka watu wenye elimu. Uislamu huwezi kuongozwa na watu mabubusa bubusa tu hivi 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 laza. Uislamu utaendeshwa na watu wenye elimu, na elimu wawe na uwezo wa kutumia elimu. Unaweza ukasoma lakini huna uwezo wa kutumia elimu, kwa elimu yako ni muflis. Na watakaoulizwa majukumu ya dini ni watu wenye elimu, watu wenye taaluma, watu wenye ujuzi. Lazima waulizwe na Mungu. Kwa Uislamu unahitaji kwanza wasomi. Jambo la pili, Uislamu unahitaji nini? Unahitaji uchamungu. Unaweza ukawa umesoma lakini huna uchamungu, ikawa bado ni hasara katika dini. Kwa Uislamu unahitaji kwanza uchamungu wa hali ya juu, subra. Jambo la tatu, Uislamu unahitaji baada ya elimu, uchamungu. Tatu, Uislamu unahitaji uchumi. Uislamu sio dini ya kivululuvululu tu. Uislamu unahitaji uchumi. Sasa nafasi zote hizi tatu Waislamu tunafeli. Uchumi Mungu ametupa mkubwa sana ili akatuulize siku ya Kiyama. Lakini nukta moja inayotushinda ni nukta ya uchamungu. Muislamu anafanya anapojisikia, na sadaka njema ni ile inayofanya kazi kwa wakati maalum. Ndio kazi ya sadaka, kutatua tatizo kwa muda ule. Haiwezekani sadaka inahitajika leo wewe ukaitoe mwezi wa 12. Ni kweli umetoa sadaka utalipwa, lakini inakuwa haina maana yoyote. Kwa nimaliza na kusema Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao tunaweza tukavuna thawabu nyingi sana. Si mwezi wa kulala, ni wa kupambana asubuhi, mchana, jioni, usiku. Tunaandaa muhadhara mkubwa sana, sio hapa mjini, ni ziara ya kwenda vijijini, ziara ya kwenda mikoani vijijini. Tena wallahi billahi, kama tutafanya ziara hii ya vijijini, tunakwenda kusilimisha watu kwa uwezo wa Mungu, kuziongoa nafsi za waja wa Mungu ambazo hazimjui Mungu, nafsi ambazo zimeangamia, nafsi ambazo yani hazijui chochote, maskini ya Mungu. Tunataka tukaziongoze nafsi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tutakwendaje? Tutafikaje? Tutafanya nini? Ni kundi la wahadhiri likiongozwa na Sheikh Mwaipopo. Tunahitaji tuifanye hiyo kazi inshallah biidhnillah. Ni mwezi wa Ramadhani, watu wamechoka. Tunahitaji tutoke hapa kwa usafiri, kutoka tu hapa kwa gari, mafuta karibuni ya shilingi 300,000. Aya, mkalale kule, mtakula vipi? Watu kule ni maskini, watu majahili, watu ni kama ile ya Muadh bin Jabal. Mtume alimwambia nenda Yemen Muadh, lakini ukifika Yemen usichukue hata shilingi kwa wale watu wanaokufundisha dini. Wale watu ni watu wa kitabu, halalu kitabu hao, hawana elimu ya dini. Ukianza kuchukua sadaka kwao watarudi katika ukafiri, watasema huyu amekuja kuchukua kodi kwenye maisha yetu. Kwa sisi kula hatuwezi kuchukua chochote, wala tukwambia mtu changia hata speaker hata mic, haiwezekani. Tunataka tukaifanya kazi ya Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anaweza akatupigia simu au akachangia kwa namba yetu ya simu, hiyo iko hapo juu ya WhatsApp. Popote duniani ukiona ni vema ni sponsor ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikafanywe dawa, wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa sana, na Mungu atakufadhili siku ya Kiyama, na Allah atakufungulia milango ya janna siku ya Kiyama. Atakayeona kwamba hizi ni propaganda, propaganda. Unajua kuna kitu tunasema, kuna tabia na kuna uchamungu na kuna tabia ya kuiga. Mtu mwenye tabia ya uchamungu na tabia ya kutoa katika kheri, ukimweleza neno hili hawezi kuwa na hofu yoyote, ila anamwamini na kumtegemea Mungu. Na sidhani kama Muislamu mwenye akili timamu mwezi huu wa Ramadhani akatengeneza uongo wa kutafuta maslahi yake. Sidhani huyo Muislamu hayupo, atakuwa si muumini huyo. Sasa kuna watu wana zile tabia za kuiga, anajivalisha tu uchamungu, lakini si tabia yake. Jamani, uchamungu ni tabia ya mtu mwema. Unaweza kuwa na maisha lakini huna tabia njema, unaiga.
Sasa mtu anaiga tabia njema, akisikia unamweleza hilo, anaanza kutengeneza sasa mazingira ili asitoe. Bwana yeye, hawa watu bwana hawa, la, hawa watu bwana hawa, kwanza hivi wanaenda wapi kwanza? Kwa hivi vipi mwafuatilia ni wa kweli hao? Sasa sijui mwadhara tunafanya siku ngapi? Lakini bajeti hiyo ni kubwa sana. Lakini shehe, yani anatengeneza mazingira ili ajitoe yeye, ashindwe kutekeleza wajibu wa Mungu anapoagiza kwa sababu ya maslahi yake na tabia yake. Lakini muumini yoyote akiambiwa hilo ni kalu salama. Kumbuka kisa cha Salaba aliyeitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ni njiwa msikiti, lakini mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Kwa ndugu yangu Muislamu, hebu tupambane, tuipiganie dini ya Mungu kwa kuitangaza ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ili Mwenyezi Mungu akatufadhili na sisi kesho siku ya Kiyama. Changia, fadhili, sapoti jambo hili la kheri, wallahi, na Allah atakusapoti siku ya Kiyama. Na insha Allah, kama utakuwa unataka maelezo, tupigie simu yetu hapo chini. Kuna wenzetu sisi hapa tunasali, wenzetu vijijini, mtu anakaa na kimada hajui maskini ya Mungu. Mtu atakusali hasali, anafunga tu. Mwingine atakufunga Ramadhani hafungi, anakuambia wanafunga watu wa mjini bwana, sisi vijijini hatufungi. Lakini yule mtu hajui Muislamu. Na punguzeni ubishi, sisi tunatembea tunayaona hayo. Watu wako vijijini na hapa kwa dini ya Mungu ndani ya Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Muislamu hafungi. Acha hiyo kusali, kufunga hafungi. Si bora hata umuhuni wa mjini anafunga Ramadhani, lakini mtu yuko kijijini hafungi, anakuambia anafunga watu wa mjini. Mtu yuko kijijini mwezi wa Ramadhani ana kimada, mtu yuko kijijini na analewa. Haya, wewe kesho kwa Mungu utakuwa na nusura ipi kesho kwa Allah? Na dunia hii ni ya utandawazi, mitandao hii ipo, inafika duniani kote, watu wanaotusikia kwa lugha ya Kiswahili wanatuelewa vizuri, lakini kwa kiburi mtu anaona ya nini bwana, nini nifanye? Yaani mtu ana support pale pale anapopapenda yeye na anapohitaji yeye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu Waislamu. Nakuombeni sana tujitoe kwa ajili ya Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunahitaji tukafanya kazi ya Allah, tuipiganie kazi ya Mungu. Na mada tutakayokwenda kuitoa, tunataka mada kuu tutakayoitoa ni kwa ushahidi wa Qur'ani na Biblia. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata manabii walikuwepo walifunga. Mada ya kwanza. Mada ya pili itakuwa watu wote na mitume wote walikuwa ni Waislamu, walitangaza Mungu mmoja na dini ni moja, ili watu wajue dini ni nini. Kuna watu hawajui dini, tutawalaumu bure. Nishukuru sana kwa muda, muda wetu ni mali. Kwa muda huu nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa afya na pumzi. Wako walitamani kusema haya wameshindwa. Wako walitamani kufanya ibada hata raka mbili wakiwa wanasujudu katika mosque wowote duniani, wameshindwa. Wako mochwal, wengine wako ICU, wengine wako hospitali wamelazwa maskini. Basi Mwenyezi Mungu wote kwa utukufu na baraka ya mwezi mtukufu Ramadhani, Allah atuondolee matatizo na mitihani ya maradhi, na atuondolee dhiki, atuondolee husuda na roho mbaya, atujalie kuyapenda mema na kuyachukia mabaya. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.